Kikosi chako nakijua hii mechi alicheza jana kilichoanza. Namba 9 amecheza Selemani Mwalimu. Amecheza Mwalimu kwenye mechi. Ameanza langoni, kaanza Hussein Abel, kulia Kapombe, kushoto Mligo, katikati amecheza Nangu na Derek, midfield pale amecheza Kamara, amecheza Maema pamoja na Budo, juu amecheza AHOUA, Selemani na Mpanzu. Hiyo ndo starting 11 ya jana. Watu hawaijui hiyo. Watu wanaitafuta hiyo.
Kula chuma nne.
Iliyokula chuma 4. Sasa sijui kama baadaye walibadilisha au vipi. Lakini iko ndo kikosi ambacho ilikuwa kimeanza. Kwa hiyo maeneo mawili hapo nimeyataja. Eneo la kwanza la kimfumo, utofauti wa yule na huyu. Eneo la kwanza la kimfumo, eneo la pili yes na namba 9, false number 9. Eneo la tatu, Fadlu alikuwa anacheza na double holding, yani viungo wawili wa tabia ya ukabaji. Alikuwa anacheza na Alassane Kante na Kagoma. Yes, msimu uliopita alikuwa anacheza na Kagoma na Fabrice Ngoma. Sasa nilichokiona ukizitrace hizi mechi ambazo amecheza, ile ya kwanza amecheza kwenye 4-3-3 yake, ule utatu wa katikati kacheza na viungo wawili wenye kaliba kushambulia, yani kulia Neo Maema anashambulia, kushoto Awesu Awesu anashambulia, katikati ana Alassane Kante ambaye ndo deep anacheza ulinzi, anakaba. Sawa? Yes. Huo mfumo 4-3-3 ni mfumo mzuri, una challenge mifumo mingine mingi, lakini ukikutana na timu yenye mahadhi sawa na yako, ukicheza na single holding, yani ukiweka kiungo mmoja tu wa ulinzi, hey, wanakuja kama mvua.